Na mswada wa fedha mwaka 2024-2025 umepingwa kwa kiwango kikubwa na Wakenya ambao wamesisitiza kuwa mswada huo utupiliwe mbali na wabunge. Mwanahabari wetu Edward Nyamu alikita kambi katikati mwa jiji la Nairobi na anatusimulia yaliyojiri.
Hali haikuwa ya kawaida hapa katikati mwa jiji la Nairobi ambapo mamia ya wanarika walijitokeza kutupilia mbali mswada huu wa fedha wa mwaka 2024 na 25, na haya ndiyo waliokuwa nayo. Take on the finance bill 2020. Do you want it?
My name is Kasmuel McOure. I am a youth Gen Z leader and I do not want anything to do with this finance bill. Yes. What the youth are saying is not amend. Yes. We are saying reject. Yes. Reject. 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 Down with the finance bill, down. Down. Down with corruption, down. Down. Down with unnecessary expenditure, down. Down. Vijana tusilale. Lale, lale, vijana tusilale. Bado mapambano.
One, tuko hapa kama wanarika vijana wa hii nchi ambao wamechoka na tumechokeshwa na hili jambo la kuongezewa ushuru kila wakati. Hii finance bill hakuna discussion tunataka hata moja, ni yote itupiliwe mbali kwa sababu hata last year tulikuwa na another financial bill na hatukuweza ku raise funds ambazo zilikuwa zimekusudiwa.
kabisa,
Mimi mwanabiashara bwana, kila kitu imepanda, nataka aje.
Wakenya wameeleza kutofurahishwa kwao na mswada huu wa fedha wa mwaka 2024, wengi wao wakitaka Rais Ruto aweze kuutupilia mbali.
As the youths, as the Generation Z, we do reject that finance bill. First of all, it is punitive, it is derogatory to us and also to each and every single person in this country.
Afanye recommendation.
Finance bill hatutaki ikuwe hapo. Kitu tunataka Ruto afanye ni moja, achukue hiyo pesa yenye anatumia kufinance manyumba, ajenge mapolisi nyumba, wache kuishi kwa nyumba za mabati hii town bwana.
The reason why I'm here today is to be able to lend my voice on behalf of other young people in ensuring that our collective voice contributes to a finance bill that is not oppressive or retrogressive to the Kenyan citizen. And our call to action today is that the legislators must not pass this bill.
These people want to tax, they want to tax pads, sanitary towels, and they claim to encourage the use of local, low quality sanitary towels. There's a reason why we go ahead and use imported sanitary towels.
So we are here to advocate for the rights of women, the girls. This is a generation that is going to fight tooth and nail until we get justice.
Wakenya hasa wanarika almaarufu Generation Z wamejitokeza kwa wingi katikati mwa jiji la Nairobi wakiwataka wabunge kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25 ambao wamesema unaendelea kumfinyilia Mkenya wa kawaida. Edward Nyamu, Runinga KU, Nairobi.